What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I'm currently in Kakamega. We have a project that we are working on here. I know even people are wondering, you stay in Kakamega, but you rarely give us updates on that project. It's a beautiful project that we are working on it. I always have considerations za kukuja kwa site just to come and check and see what my team is doing. Obvious, we have different teams, and I know if I leave this team to do this, they will probably execute it to the fullest. So I'm here today. It's a beautiful project. We have just finished framework. Inabaki tu kuweka fascia board, alafu mabati kuwa inalala hapa. It is an amazing project, and this project is going to give us testimony of the reality in construction industry. Sawa sawa, so that people get to understand. You know, people are planning to build houses, but they really don't know what need to or what they need to expect in the journey of construction. And that is why Isaac Insights, I am always here to give you updates, to give you explanation, to make you understand what you need to look forward to when you are planning to start your project. So it's a beautiful project. You look at this, mbao ndio hizo zimeingiana vizuri. Unakiangalia, my team has done an amazing job. The roof is going to be something else. My client is on site on this project, and whatever I say here, he can give testimony. Kama mbao nilikuwa nimewambia nataka mbao ngapi, nini ngapi, whoever believed aliniamini, mwenye hakuamini, look at the balance of what we are having here. Unaona tuko hapo na tumbao tu kidogo tu yenye tumebaki hapa. But you look at this, look at the framework. And I know other fundis don't do this. Wao hawaeki mbao karibu karibu. But if you are using versatile iron sheets, this is one thing that you need to know. Lazima ufanye nini? Uzingatie sana. In everything that you do when it comes to roofing, framework is always essential. If you don't do this, at mbao ziko karibu karibu, look at that pattern yenye imekuwa ikifuatwa. After 1.5 feet mbao imeingia, mbao imeingia, 1 feet mbao imeingia, mbao imeingia, zimelala vizuri. Ukiweka mabati yako, it is likely to sag in, na hiyo ndio inaletanga cases za leakage and other things, including nyumba yako inakaa ni kama mabati imeingia ndani, ingine imeingia wapi. So when you are going with tiled series, lazima mbao zipangwe namna hii. And that is why, na nusu utanipea tu nafasi kidogo. And that is why you look at this roof. My cost for roofing this house, even the labor cost, inakuanga juu kidogo, because the more the material, the more we need to work on it. So mafundi wanakuwa lazima waifanye vizuri, taratibu vizuri, and you can see the results. Maybe I'll be giving you the breakdown, so that breakdown of roofing, so that people understand building my house from foundation to where that house is. How much is it going to cost me? I already gave this after nimemaliza wall plate, but sasa roof ndio hii. In the next 2-3 days nitakuja hapa niwaonyeshe kama mabati ishaekwa vizuri, so that people get to see and understand venye hiyo mambo inatembea. Nisaidie simu yangu. The phone has those breakdowns. Sasa nitakuwa nafanya nini? Nawapatia. So I want to go around niwaonyeshe tu. Ngaje nitaiweka, acha nianze na kuiweka nini kwanza. There we go. Where is it? Yeah. Nitaanza na kuiweka silent because I know someone is calling in the next 1 minute. Aya, where are you? Where is the silent? Silent. Ay, kwani hii kitu haina silent mode bwana? Oh, kupeleka. Haya, okay. Haya, there we go. Let's go. I want to go around and then I'll be giving you the breakdown ya kila kitu. But before I go around, there is one thing that you people need to see, and it's unique on most of my houses.
And still this gives you 100 reasons of working with Isaac's Insights on your project. Look at the ratio of our roof, and then the wall, and then the foundation. We have executed it as we always do. And it is a promise that I give each and every client that give me opportunity to work on their project. When this client called me here, I gave him that surety. And kama roofing, unajua roofing inafanyika. Mimi nilikuja tu na fundi siku ya kwanza nikamwambia nyumba ndio hii, roof tuipiga venye tunapiganga kawaida. Anaangalia, tunachukua measurements and you can see it is a high roof at the end of the day. When we say a high roof, we don't mean that uende uchukue nyumba yako upeleke mbinguni ishinde ati ratio ya ukuta, that is the wall, na ratio ya foundation na ratio ya roof zitofautiane. So lazima pia ujue hizo vitu zote vizuri, sawa sawa. So I want to go around niwaonyeshe tu nyumba yetu and then also niwaonyeshe vijana wako hapa, they are already on roofing. Tutakuwa tunaweka mabati anytime. So tutakuwa tunaweka mabati anytime from now. So let's go, come with me, niwaonyeshe tu, mnaweza ona mambo yetu venye imeingiana vizuri. There we go, this is our house. Nianzie huko chini, the foundation ndio ile, and I will be explaining also about that. I'm here today to inform someone planning to build a house and your expectations, vitu zenye inafaa ufanye nini, inafaa uexpect. Haya, there we go, ndio hiyo. Na kama mabati nitakuwa nawaambia cost na ile pesa client alilipa, ni yeye alilipa huko, si mimi. The team is back here, wana prepare kuweka facial board, alafu ndio wapige hesabu ya kufanya nini, ya kuweka mabati. So you look at our foundation, unaona hiyo foundation venye inakaa. Unaona maji inafanya kutoka hapo, ile maji iko ndani, lakini sasa tukishafunika hizo cases zitakuwa zinaisha. If you are building na wewe unajua utachukua muda, ndio huwa tunasema toboa toboa hizi mawe hapo kando, ndio maji ikikuja ipitie hapo. So the team is here. Unaona mbao tumeambia client tunataka hii size. This is 10-1. Very amazing, very amazing. Hii itaingia vizuri sana. And it's always expensive, usifikirie ni mchezo. Hawa wanajaribu kuweka misumari hapa. Hawa wakuangi wasanii, hawa wanaogopa watu. Huyu anaitwa Mike, ndio ako in charge hapa, mtoto mdogo, si ndio?
Kabisa.
Salimia salimia watu hapo bwana.
Yes, mimi ndio Mike, ndio nasimamia hapa kuhakikisha kazi iko sawa.
Aha. Kuhakikisha kazi kwa sambamba. Huyu alienda jeshi akatoroka, tukamchukua, anaitwa Meja.
Meja Jenerali.
Meja Jenerali pia ako hapa, wanaendelea sahii, wanaweka rubbers. Tukiwa tunafanya roof na hizi mabati pia huwa tuna advise tunaweka rubbers. Rubbers zinasaidia nini, Mike?
Inasaidia maji isiingie kwa misumari iende kwa nyumba,
Okay, zinasaidia
kuzuia maji.
Haya, namalizia video alafu nikupigie. Haya. Inasaidia. So when we are doing our roofing, hasa hizi mabati za colored, hata zile za kawaida siku hizi tuna advise tu mtu atumie rubbers, hata kama ni colorless, lakini at least rubbers zikuwe. So it's a big team. Ukiangalia hapa pia huyu ni msanii anaitwa Roba, huyu naye anaitwa aje?
Robert.
Pia yeye ni msanii, unaona ndevu. So the team is here, wao ndio wanaendelea kufanya mambo ya roofing hapa, na mimi niko hapa tu kuwaonyesha ile kitu tunafanya, so that also you don't just watch my videos and say or think that mimi ni kusema tu. We say what we usually do. Look at our foundation. Now this is the side ya juu, pande ya juu yenye tunachukulianga level. Unaona hiyo foundation mahali iliekwa, sawa sawa. So usione huko chini uone foundation imeenda juu useme nime exaggerate. Tunaifanya hivi huku unapata kuridhika, sawa sawa. So come with me, let's go in, niwaonyeshe ndani pia mpate kuona, kupata tour. This is our front porch, ndio hiyo. Unaona mbao zetu venye zimeingia hapo vizuri. And then you come here, this is our sitting room. Look at that sitting room.
Mnaona venye mbao zimejaa hapo, eh? Roofing need to be taken seriously because hakuna siku ingine huyu client atafanya roof yake. Unajua mawe hata inaweza kuwa kombo kidogo juu inaweza nyoroshwa na mambo ya simiti, lakini roof lazima tuichukulie serious. Mtu akiangalia hapa atashindwa, si hizo mbao ni mingi sana, but this is the right way to do it so that unajua sasa hizi zenye mnaona ndani ni zimesupport tu zile mbao zenye ziko huko zenye mabati italalia. And now you look at our house, you can now see the height, kwa sababu maybe naonyeshe na hapa the height, ukisikia najichocha na height, look at where our ceiling will be, our blundering. Hiyo mbao ndio itakuwa za blundering, zitakuwa zinaingilia kwa hiyo ni. So it gives you enough headroom even after doing the best designs in town, zile za nini, za gypsum. Sawa sawa. So this is our sitting room, a good one. This is almost a standard 3-bedroom house, but ni kubwa kidogo. And then we come here, this is our dining. Our dining is very spacious, and you look at those window. Tumejenga, tumeweka dirisha kubwa kubwa vizuri, na tutakuwa tunachomelea hapa dirisha. We have given our client a quotation of windows on this house, windows, eh? Na imekuja total ya, nicheki tu niwaambie, si ati mtu aishi kwa rumors. Haya, there we go. Anaitwa aje? Nataka niende nionyeshe watu so that we get to understand, tupate kuelewa hizi vitu zinakuja pesa ngapi. The total cost of windows on this house inakuja total of 506,990. 506,990. And do you know what? I need to say this. Do you know what? Hizi chuma tumeandikia client wetu hapa, si Isaac anaenda kununua, ni client mwenyewe anaenda kwa duka anunue hizi vitu zote, na sisi tukuje tufanye nini? Tufanye kazi inaitwa kuchomelea, na tulipwe 30% of the total material cost. So I know even the cost of windows is going to shock people how it is coming to that end, but that is the reality. Na see, I really don't know how to explain this. Ni client anaenda kununua hizo material because hizo vitu, hizo windows ni material. Sisi tumemuadvise quality windows. Ataenda, ameniambia mabati zikiisha, anaenda alete zile chuma zote hapa, alafu sisi tukuje tuchomelee na hapa. Sasa let me hear what you people will say. Wacha tuone watu watasema nini. But the big windows also always come with a cost. Na hiyo cost si mimi unapea hiyo pesa, ni wewe mwenyewe unajipatia. Sawa sawa. So we come here, this is our kitchen. Our kitchen is here. We have a pantry here, just like a small one, a good one. And then this is the rear porch, hiyo ni ya kutoka nje. And then let me come on this side, I show you the master bedroom. This is our master bedroom. Our corridor is here. The corridor, we gave it a spacious one, as you can see. Ndio hiyo hapo inaingia hivi. And then tunakuja hapa. This is our master bedroom with also two big windows, as you can see. And then we have our master washroom. It's also here. Now you look at these windows, they are very big. Lakini hizo ndio sasa client amependa. Anakaa hivi anasema, "Isaac, I love these windows." Na mimi namwambia, "You continue loving those windows. The cost is coming." Sasa cost inakuja nusu milioni unaweka kwa madirisha. Sawa sawa. But one thing that I will always tell people in construction, when you are building your own house, is very different with someone building nyumba ya rentals or commercial. Sawa sawa. This is our bedroom. Look at that bedroom. Very spacious. Unaona hii bedroom ni kubwa na iko na dirisha yake hapo kubwa zaidi. And then we have our washroom here, of course, ndio hiyo hapo. And then we have our ni here. I think hii sasa before hiyo mabati ishe, unajua huku kunanyesha sana. I will be advising wafanye nini, Wapunguze nini. Mamangu sasa naye amenifikiria ndiye anapiga leo nikiwa kwa set, but this is the second bedroom. Now I was saying this, that in a journey of construction there is something that everyone needs to fight for: fulfillment. Fulfillment in a way, Isaac will give you these options na akuambie this one is coming with this cost, so that you make a decision as an individual who will be staying there. You sit down, visualize and see this is what I want, and Isaac execute it. For example, kama hiyo 506,000 ni pesa mingi, mimi naweza ambia client, basi let's reduce the size of these windows to even 6 by 6. Ukireduce nyumba yote you will, na utoe moldings. Hizi zitakuwa na moldings by the way, and moldings is taking almost those moldings. Wacha niangalie, wacha niangalie moldings, huyo molding frames, it's coming to 82,800, 82,800. Unaona sasa akitoa hiyo kwa hiyo 506, hiyo cost ya madirisha pia inarudi chini. But these are things an individual decides and make a decision. For us we advise, tuna advise, tunasema haya ikue hivi, ikue hivi, mambo inakuwa sawa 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 sawa. So I know people are asking, how much is that house going to cost? Let me start by telling you how much the iron sheets have costed. Watu sasa ni kama watu wanabishana. This is what my client sent me after paying. This is total of 373,000 Kenya shillings. Client alilipa cost ya mabati 373 Kenya thousand Kenya shillings. You know, hiyo ni mabati peke yake. Hatujaweka frames, hatujaweka facial board, hatujaweka misumari, hizo zote hazijawekwa. Sawa sawa. But I'm saying that because I understand we have people who do such houses and they tell you that Isaac, mbona ule mwingine nyumba yake total cost ya roofing imechukua 406,000 or 410,000. Mbona nini imechukua four, I mean roofing cost imechukua 406,000, that's including labor. Na wewe hii yako inachukua almost 800. Mabati peke yake client amelipa 373,000. Na mmeona mbao. Go to hardware, ask you need a total of 3,000, 3,000, 4, 3,000 feet, 4 2, 2,000 feet, 3 2, and then 3,000 feet 2 2. Enda uulize hiyo bei. Sasa to our client here, yeye ametumia, tumetumia juu hii place iko na nini mingi, hatukuenda na cypress, tumetumia hizi miti zinaitwa blue gum. But unaona imeinvolve kazi mingi, amenunua misumari mingi bado yenye tumetumia kunyorosha. People always ask me, nikitumia blue gum nyumba yangu itakuwa sawa? Yes. Kuna nyumba huwa tuna advise zinaweza tumia blue gum, hasa this sizable 3 bedroom houses unaweza tumia blue gum, but sasa labor huwa naongeza kidogo. Kwa nini? Kwa sababu ina kazi mingi, unapata vijana wamekaa kwa site muda mrefu kwa sababu ya kunyorosha nini? Kunyorosha hizo mbao ndio ikuwe straight, ikuwe straight because they straighten, they straighten. Wewe unaona ukiangalia hapo unaona kitu imejikunja yoyote? Huwezi ona kitu kama hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ya kazi yenye imefanyika. Sawa sawa. So that's what we usually do. Now, what is the total cost for roofing? Hii roofing cost, roofing quotation, wacha niwapatie so that just once sijui itafungua ama. Ah, yeah, there we go. Not sure why.
Haya. Sasa hii ni mambo gani haya? Nataka nilipie ndio wanisomee hii file jamii. I want to give people roofing quotation. Haya, acha nirudi huko. Na lazima niwapatie hiyo quotation. I know this is going to be slow, but pia nyinyi mkuwa mnatafuta biro pen. Haya, niende na gani? Sasa gani itasoma vizuri? Let me use the other phone. Sijui kama hii itasoma. Not sure if hii haisomi. Wacha nitume kwa simu yangu ingine. Haya, there we go. Wacha niitishe hiyo simu ingine. I want to give people this quotation. Anaitwa nani? Isaac. Isaac Insights. Haya, there we go. Sijui hiyo quotation yangu ndio inanilet down.